Awali ya yote naomba kama huja subscribe ama hujabonyeza kitufe kilichoko hapo chini ya hiyo hapo chini ya hii picha tunayotizama kuna kitufe, hiyo kengele ibonyeze. Unapobonyeza kengele hiyo unaniwezesha mimi kuwa karibu na wewe. Unaniwezesha mimi ninapokuwa na jambo jipya, wewe ni rahisi sana kulijua muda wowote kwa sababu huku tayari na video nyingi. Wakati huo ambao umebonyeza hiyo inasaidia wakati mwingine mimi ujumbe wangu unafika vizuri. Na kama utakuwa unanielewa inakuwa ni vizuri, yani natungamanisha wakati ninapokuwa nimeleta kitu kipya inakuwa ni rahisi sana kuwa karibu na mimi. Asante. Kama kawaida mimi naitwa Wilson. Wilson ni UremboCorner. UremboCorner tunazungumzia mambo mbalimbali hapa ya kijamii, hasa hasa yanayohusiana na mambo ya uchumi. Uchumi wa mtu mmoja mmoja. Asante. Leo nitazungumza juu ya jambo ambalo kwa haraka haraka tuliweke katika mazingira ambayo ni ya kiuchumi lakini vile vile kiimani. Ndiyo. Niseme juu ya jambo ambalo tayari linaweza likaibua mjadala katika kulingana na maisha yetu ya tulivyozoeshwa, tulivyokuwa, tulivyo imani zetu zilivyo, lakini itabidi niseme, mimi nitasema katika ile ninayojisikia mimi, ni maoni ambayo nayatoa mimi. Na ikikubariki utaichukua, isipokubariki unaiacha vile vile, kwa sababu haya ni maoni, sio jambo la moja kwa moja kwamba fanya hivi. Hapana, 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 hapana. Ndio leo nitazungumza jambo moja la kuhusiana na kusaidiana. Unasaidia vipi? Unajitoa vipi? Wewe unabeba majukumu. Kwa mfano ni majukumu yako chini yako. Wewe unaweza kujiona yako chini yako, sawa. Una roho nzuri, sawa, lakini pia unatizama na uchumi wako unavyoenda. Si mpaka hapo umenipata? Ndio. Nitazungumza juu ya kusaidia, kusaidiana, kusaidia, kubebana. Kubebana kifamilia, kubebana kirafiki, kubebana ya kiundugu. Watu wengi, umefanya utafiti wa katika wasemaji wengi. Unaona mara nyingi kuna baadhi ya watu wameshindwa kusogea mbele kulingana na mizigo waliojitwisha. Kuna watu wengine walikuwa wako juu wamerudi nyuma kulingana na mizigo wanayojitwisha. Wewe ndugu yangu umefanikiwa, umesonga hatua, umepiga hatua, ile ni Mungu amekupa. Sio kwamba Mungu hajawaona watu wengine. Sio kwamba Mungu aliwaleta watu wengine hajawapangia riziki yao. Hapana, Mungu kakupa wewe, kakuungamanisha na yeye. Anataka apitishe utukufu wake kwako. Anataka wewe sasa ndo kawe mfano. Lakini hapa tunapokuja kujisahau, ambapo sasa mimi ndo naingia sasa kwenye pointi yangu, ni kwamba tusitumie nafasi hii sasa kugeuka kuwa Mungu. Sio unanielewa? Mara nyingi watu wakishabarikiwa, akishakuwa na kagari kamoja, akishakuwa na kajumba na nini na kakazi na hivi na hivi, ni pesa inaingia, anajiona tayari sasa hao watu wanaomwabudu tayari anaweza kuwa control kwa namna moja au nyingine. Hiyo ni hatari. Ni hatari. Kuna mtu nakuta Mungu anambariki, anakuwa na kipawa, anazungumza na watu, anafanya hivi na hivi na hivi, anapokuja kupata followers tayari anajiona yeye tayari ni Mungu. Hiyo hatari. Mungu anambariki mtu, anaweza kazungumza kitu watu wanafuata. Anapoanza sasa kushika kasi anajiinua. Si unanielewa? Ndio maana wakati mwingine tumekuja kuona kwa sababu watu wazuri hawadumu. Watu wazuri hapana. Mungu ana makusudi yake. Sio kwamba anawachukua makusudi. Sio kwamba hili jambo linafikia mwisho makusudi. Hii jambo linakuja kwa maana ya kwamba Mungu kuna kusudia anakuwa amelitengeneza katika yule mtu. Anataka awasilishe jambo fulani. Anataka awasilishe ujumbe fulani. Ukipata yale maono ukaishi nayo, utaishi na Mungu na utafurahisha wewe na familia yako na watu wanaokupenda na watu wanaokuzunguka. Lakini vile utakaposahau wale wanadamu, wale watu watakapokuja kukuzidia, nguvu ile ikawa kubwa kuliko wewe lile jukumu, yale maono uliyopewa, pale ndo msalaba unapokuwa mzito. Tuko pamoja? Ndio. Sasa nataka nikwambie hivi, unavyosaidia angalia na uwezo wako. Usaidizi wetu uendane na uwezo wako. Usibebe mzigo ambao uwezo wako hauwezi. Yaani wewe kilo zako ni 50, unataka ubebe kilo 200. Hapana. Nenda nazo hizo. Nenda na hizo hizo. Usibebe sana. Utakuta unachopewa sasa chote kinaishia katika kusaidia. Sio, unaelewa? Kinaishia katika kusaidia. Unaposaidia sio jambo baya, lakini je, ndio lile lengo la wewe ulivyopewa, ulipewa kwa sababu hiyo ukasaidie? Sio, unaelewa? Kwa sababu pia wakati mwingine Mungu yuko kazini. Yaani kuna watu wanakuja kuwasaidia wewe, lakini Mungu yuko kazini. Unaingilia mpango wa Mungu. Unasaidia mtu ambaye hajakuomba msaada.
ili tu uonekane, hiyo nayo mbaya. Saidia pale unapowiwa, yani itoke rohoni usaidie, lakini usisaidie ili uonekane, hiyo mbaya. Ukisaidia kwa maslahi, kwamba nikisaidia jamii itaniona, nitapata hivi na hivi na hivi, safi, hiyo inawezekana ukafanya. Yani hiyo ni sehemu tu ya mchezo, unafanya hivi ili kupata audience, afu unafanya jambo lako. Hiyo inawezekana ni strategy, lakini haipo upande huo unaozungumzia. Upande wangu ni mimi ni kwamba wewe umebarikiwa, umepata vimari viwili vitatu, una familia ya watu labda watano. Baada ufocus kwanza na hii, una focus kwanza na wale. Sio, unanielewa? Watu wengi wamerudi nyuma kupitia jambo hili. Kusaidia iwe win-win situation. Saidia lakini iwe win-win situation. Saidia kulingana na uwezo wako, saidia pale unapojiweza. Ambapo upojiweza, kubali, sema hapana. Kubali, tumikia kwanza. Kuna watu wametajirika, wakafika kiwango fulani wakaanza kurudi nyuma, kama nilivyosema awali. Sasa usiwe mfano wa wale. Wewe mali unazozitafuta sio, yani kizazi chako akishii watoto hao wawili watatu wanne. Hapana, kizazi chako kinaenda mpaka kitukuu. Kile chote ni kizazi chako. Yaani wewe unapobarikiwa, wewe unabarikiwa vya kwako na kitukuu. Na yule akija naye atabarikiwa hivi na hivi hivi na hivyo. Kizazi kinaendelea kuwa imara. Sisi nchi zetu sisi ambazo ni za Afrika, walioko wengi tumekuwa maskini kwa sababu ya hiyo. Hatutoi katika ile inavyotakiwa. Hapana, kwanza jitafute. Jitafute. Na amri zinasema jipende, yani usipende wewe ujipende alafu unapenda watu wengine. Ngumu sana. Kuna kupenda na unafiki. Usiwe mnafiki katika kupenda. Usiwe mnafiki katika kujitoa. Kwa sababu huwezi kuniambia watu bado unahangaika na ile ada ya mwanao wewe, alafu upate kumsaidia mtu mwingine. Ni ngumu. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Utapata laana za watoto na yule unayotaka kumpa naye hataulizika kwa sababu hautomtosheleza. Sio, unanielewa? Zaidi niendelee kukusisitiza kwamba hapa sizungumzi kwamba kuwa na roho mbaya. Hapana, selfishness ipo. Na katika kusucceed kuna selfishness, lazima iprevail pale. Lakini angalia point gani unasaidia. Saidia kulingana na uwezo wako. Saidia kulingana na yale mazingira, vinginevyo utarudi nyuma. Vinginevyo sasa unasaidia katika point gani? Saidia katika mtu jambo lifanikiwe. Sio mtu amekuomba 100,000 unampa 10,000, hapo hujamsaidia. Una uwezo wa kumsaidia, kubali. Sina uwezo wa kusaidia, kubali. Usimtumikie mwanadamu, mtumikie Mungu. Yes, mtumikie Mungu. Nipende tena kusisitiza, naomba subscribe katika akaunti yangu. Subscribe, subscribe. Bonyeza kitufe kilichoko hapo chini. Bonyeza hiyo kengele. Tuende kuwa pamoja. Mimi nayo mengi, nakutana nayo wakati mwingine katika maswali ya watu, nakutana nayo katika jamii inayonizunguka, nakutana nayo katika experience ya maisha. Nachanganua vyote, tunatengeneza kitu kimoja. Sikufundishi roho mbaya, lakini lengo ni kusonga mbele. Asante sana. Naitwa Wilson, ni UremboCorner. Asante, tukutane tena katika video nyingine. Asante.